Kama Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi pembezoni kulia. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amedokeza kuwa serikali inapania kuwekeza sera za kudhibiti utumizi na uuzaji wa pombe haramu nchini. Akizungumza katika kaunti ya Hombay wakati wa jukwaa la usalama, Murkomen pia alisema kuwa maafisa wa polisi zaidi watapelekwa maeneo ya uvuvi kaunti hiyo ili kukabiliana na utovu wa usalama. Mary Kyalo na taarifa kamili.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amedokeza kuwa kama wizara na serikali wanapigia upato kuwepo kwa sheria ya kudhibiti matumizi ya pombe haramu, jambo ambalo amesema kuwa pia Wakenya wanaunga mkono.
The Kenyan population is extremely supportive of these serious regulations, I mean, step towards regulating illicit alcohol and drugs. People are suffering. Families are losing their loved ones. Young people we are getting wasted at a very prime age.
Murkomen pia akihimiza asasi za kiusalama kwenye ngazi ya kaunti kote nchini kuhakikisha kuwa wanabodaboda wanahusishwa kwenye mazungumzo ya usalama ili kusaidia kukomesha visa vya wizi kati ya vingine.
We've said that there should be greater regulation of our boda boda sector, and we are encouraging self-regulation. We want to see that the County Transport Committee is working, but we also want to see that the boda boda sectors are organized around circles that can be accountable, and we want them to make sure that the leadership of boda bodas in this county and across the country are being incorporated in sub-county security meetings for purpose of enhancing collaboration.
Akizungumza katika kaunti ya Hombay kwenye siku yake ya kwanza ya ziara ya jukwaa la usalama maeneo ya Nyanza, Murkomen ameweka wazi kuwa maafisa wa polisi zaidi watapelekwa maeneo hayo ili kukabiliana na swala la utovu wa usalama haswa maeneo ya uvuvi.
We appreciate the investment that the government is putting in the fishing sector, but also there lies challenges that we have as a result of these economic activities. We need greater presence of the security team at the lake. So of great concern for us is the strength that we have in the Coast Guard plus the Border Patrol Unit. There is an ongoing procurement process for modernization, and we have agreed that we need more boats to man the lake.
Aidha, ameweka bayana kuwa swala la kunajisiwa ni donda sugu maeneo hayo, huku akidokeza kuwa juhudi zimewekezwa ili kukabiliana na swala hili, huku akitaka umma kusaza kuficha wahusika wa visa hivi.
Many of the children that are defiled are actually affected mostly during holidays. We will, during the Jukwaa itself, will engage our chiefs and assistant chiefs to see how best we can engage community, particularly those who try to resolve these problems using alternative dispute resolution mechanism. These are high crimes. We do not want community to hide the perpetrators.
Mary Kyalo, Undugu TV.